Sana kwa leo siku ya Jumatatu takupa furaha. Bajaji ya jana leo tumelipiza milioni 15 zimeenda wabani jana, leo tumezirudisha. Mama, nakwambia tena kwa mara ya mwisho, mamangu, ukiendelea kutuahidi hivi, fuko la taifa tutalimaliza lote, hizi pesa atachukua zote. Hii ndo Yanga ambayo tumesema msimu huu usipochukua ubingwa shirikisho, nchi itakaa nusu bendera, kwa sababu na kosi bora chochote. Tulisema Mazembe wamekanyaga, Mazembe ataingia kwenye mfumo, wameingia kwenye mfumo, wamekanyaga. Pia nyama choma ndo lile pale, mwanzo mwisho Mazembe wanatamani mpira uishe. Tumesema vile pale, umemuona Mungu Kotonombe, tumesema kwa tumemwacha kwa anaonekana na samani, kaingia kati, kakutana na mwanaume, kakutana na Mudazi Yaya, kakutana na Edi Aucho, kakutana na Zaidi Mauya, kapotea haonekani, kalaba kwa mfukoni haonekani. Brother, Yanga hii ya msimu huu tulisema wachezaji bora wote wa Kongo tunawachukua tunaleta Yanga, ndio pale wako pale bora. Niambie sasa, nani atanzuia msimu huu? Simba nani atanzuia? Tumesema hivi, huyo tumevunja utepe kwamba maana yake kama mwanamke amevunja ungo leo, maana yake tumevunja ungo, umesema kavunja ungo, sio? Tumevunja njia, wengine watapita. Kwa sisi nimekuwa timu ya kwanza kumfunga maana yake Mazembe nyumbani. Hao ambao wameshindwa mara nyingi, ambao madunduka wamefungwa mara nyingi na hawa jamaa, sisi maana yake tumeweka heshima nchi hii. Kwa mamangu Mama Samia, narudia tena, tumepewa bendera nchi hii, tumesimamisha katika kundi hili. Huyu Mazembe nampiga nje ndani, nampiga nje ndani kwa kikosi hiki, nampiga nje ndani ya chomoki. Baada ya huyu kumalizika, anayefuata mbele ni ya Bamako. Bamako naenda kumdunda kwake na mdunda hapa, naongoza kundi, natakaje mbele. Tumesema Mazembe msimu huu, hawa sio Mazembe, hawa ni wazembe wamezeeka. Mazembe ambao najua mimi sio hii Mazembe ambao tumeleta wachezaji ambao watatamani katika nchi. Tunaenda mara ya mwisho, tunaenda chama cha KMC. Hizi ni salamu kwa KMC, hizi ni salamu kwa KMC. Nyie ni watoto wa mjini, lakini sisi watoto wa mjini kuliko nyie. Tumekuja mjini kabla ya chipsi, tumekuja mjini kabla ya lami, mmetukuta. Mtakuja sisi kwa Jumatano KMC cha kutusha muziki huu mziki tunawapa KMC waruke nao, alafu wachomoke mzee baba, unaelewa? Leo maana yake maiti madondoka kwenye maji, haina haja ya kusafisha mzee baba, imesafisha wenyewe kwa nje imesafishika. Huko mtaani madunduka tuwaambia, tafuteni wachezaji wakubwa kutoka barani Afrika kuja kushindana. Tumechoka kuwabeba, tumechoka kuwabeba. Ambebeki, ambebeki ndiye kama mzigo malaka mzigo wa msumari, ambebeki ndugu zangu. Msimu huu umeenda kabingwa, tulisema mnaenda katika njia nyepesi, mmetoa vibonde vibonde marofa wenzenu, mmeingia katika kundi, tukasema nyie mtakuwa ni marofa kwa sababu kundi ile mjanja mmoja, Laja ni mjanja, na Laja ni mjanja, Oloya ni rofa, Madunduka ni rofa, Bypass ni rofa. Katika marofa wote Madunduka yeye ndo anaongoza kubwa jinga, yuko chini. Sio umeelewa? Mama Samia, waziri wa michezo, unafahamu jambo kabisa, imekuja Super Cup kwa kikosi kile cha jana cha kina Bareki kina Sawadogo, blaza, tutapigwa, watapigwa 10. Wakipigwa 10, nchi inaingia sare, nchi inachafuliwa. Kwa maana yake hivi, kama ikiwezekana kafu waondeni hawa, bora wape Azam au wape Yanga, kwa sababu hapa nyumbani kapigwa miguu ya bajaji, wakienda Moroko hapigwi 10, hapigwi 10 hawa, hapigwi 10.